Yeye ni Mungu mwaminifu. Amesema katika maandiko yake, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Baba, tunahitaji neema yako ya Roho yako Mtakatifu asubuhi ya leo, ukatuongoze katika ibada hii, ukatutawale, ukatufanye kama utakavyo Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Saidie Bwana. Asante Yesu. Ninakutamani Roho wa Mungu, ninakutamani unitawale. Roho ninakutamani Roho wa Mungu, ninakutamani unitawale. Roho wa Mungu, ninakutamani Roho wa Mungu, ninakutamani unitawale. Roho wa Mungu, ninakutamani unitawale, unitawale Baba, unitawale Roho, unitawale Baba, unitawale, unitawale. Sema, ee Roho Mtakatifu, naomba unitawale katika ibada ya leo. Ninasahau kila mateso, kila dhiki na kila shida iliyonitangulia katika maisha yangu. Ninajua ya kwamba wewe Mungu upo hai kwa ajili ya kunitetea. Ee Bwana Yesu, ninaomba Roho Mtakatifu awe pamoja nami katika ibada ya leo, katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Pige Bwana Yesu makofi. Wakati huo unakwenda kuketi na kuandaa kitabu chako ili tukajifunze kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Leo sitafundisha sana, nitajifundisha kwa ufupi. Jina la Bwana libarikiwe. Andika njia rahisi ya kutimiza maono yako mkiwa wengi. Njia rahisi ya kutimiza maono yako mkiwa wengi. Kuna kutimiza maono ukiwa mwenyewe. Yaani kuna maono yanakuhusu wewe mwenyewe, lakini kuna maono yanawahusu wengine. Ingawa Mungu hatumii wengi, anatumia mmoja kwa ajili ya wengine. Yaani wengine wanakuwa sapoti kwa yule mwenye maono. Njia, tumesema njia ya mkiwa wengi. Amen. Kwa hiyo utaandika tu point. Sijaandaa ili somo, sijaandika notice yoyote ile, isipokuwa ninafundisha juu ya maono. Amen. Kwamba kuna maono ya mtu binafsi yanamtegemea yeye binafsi, hayahitaji ushirika ama ushirikiano na watu wengine. Kwa hiyo huyu mtu anapambana yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba anafanikiwa. Kwa mfano, unafanya kazi, unafanya biashara, Unatamani ujenge nyumba. Kwa hiyo kile ni cha kwako wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini tunapozungumzia maono ya wengi, unajua hata miaka iliyopita tulikuwa na kiongozi ambaye sasa hivi ni hayati Magufuli. Yeye alikuwa kiongozi mwenye maono, lakini yeye mwenyewe si kwamba aliweza kufanya vile ambavyo amevifanya, bali kuna watu alishirikiana nao. Na ndio maana unajikuta saa nyingine alikuwa anatumbua watu, akikuta katika idara yako haufanyi vizuri, anakuondoa, anaweka mwingine. Maanake alikuwa anataka mtu sahihi wa kuweza kupelekana naye kwenye hayo maono aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa sisi ni kama kanisa, sisi ni kama idara ya wamama, sisi ni kama idara ya vijana, sisi ni kama idara ya watoto. Katika ile idara ama katika ile kanisa kuna mbeba maono. Kwa hiyo from nowhere tu mtu hawezi kuinuka akajipangia utaratibu wake. Lazima patakuwepo na kiongozi anayesimamia kile kitu ili kiende katika hali ya usawa. Asa yule tunamuita mbeba maono. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 6, au andika hadi wa 7. Haleluya. Inasema nchi yote ilikuwa na lugha moja. Hebu sema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Amina. Anasema ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko wakaambiana, haya na tufanye matofali tukachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe, lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina. Hebu sema tujifanyie jina. Rudia tena, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika. Ili tusipate kutawanyika. Amina. Usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, sikiliza Bwana anaposema, tazama watu hawa ni taifa moja, lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalolikusudia kulifanya. Hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Huyo ni Mungu mwenyewe ameshuka, anawaangalia wale wanadamu wameplani kujenga mnara. Bwana Yesu apewe sifa. Ili wasitawanyike usoni pa nchi, wawe pamoja. Sasa kwa sababu walikuwa na lugha moja na usemi mmoja, Mungu akasema hawa hakuna kitakacho wazuia kujenga huu mnara. Mungu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 6 anasema Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo walioanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno walilokusudia kulifanya. Haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Njia mojawapo ya kutimiza maono mkiwa wengi ni kuhakikisha kwamba mnakuwa na usemi mmoja. Sema amina. Yaani kile ambacho mmekubaliana, kila mmoja anakuwa sapoti kukisisitiza. Asiwepo katika yale mliokusudia kuyafanya akaingiza neno la kukatisha tamaa. Maana kilichofanya huu mnara wa Babeli usijengwe ni neno. Tuwachafulie usemi, wasisikilizane. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana katika kutimiza maono mkiwa wengi, usipende kutumia lugha ya ukakasi itakayowavunja wengine moyo. Si unanielewa? Yaani kama una shida zako zinyamazie. Usisubutu kuzungumza lugha yote ambayo italeta ukakasi ya kuwavunja wengine moyo. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Mwambie mwenzako mchungaji ndio anatengeneza kanisa hivi. Haleluya. Mwambie mchungaji ndio anakutengeneza hivi ili uwe na maono makubwa. Sema amina. Kweli Bwana akashuka akawachafulia usemi, wakaanza kuchanganyikiwa. Leta tofali, leta mawe. Yuko juu kabisa kule, naomba maji, anapandishiwa maziwa. Wewe kwani ni saa kunywa chai? Sitaki chai, nataka maji. Ah, nimekuelewa. Sawa. Anapandisha jiwe. Nimesema nataka maji. Oh, sawa, nimekuelewa fundi. Anapeleka tofali. Alo, hivyo una akili wewe? Ukishuka hapo utanielewa. Nimesema leta maji, anapeleka simenti. Jamaa anashuka, akisha shuka umesha kuindana tai ngumi, mnara umefeli. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo vitu vipo mpaka leo ndani ya taasisi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kitu kizuri ambacho kitaweza kukusaidia ili kuweza kuyatimiza maono kwa haraka mkiwa wengi ni kuhakikisha kwamba unamsikiliza kiongozi wako. Maadamu amesema hapa tutapita, usijiulize mtapita pitaje. Yaani mtapita tu. Kwani hana akili aliyesema mtapita? Unatafsiri Biblia inayosema anafanya njia pasipokuwa na njia. Sasa wewe unataka njia penye njia. Yaani wewe unataka njia penye njia, wakati anasema anafanya njia pasipo na njia, anatoa maji mahali hakuna maji. Sasa akisema hapa tunapita, tunapita. Haijalishi tutapitaje, lakini maadamu tuko nje tushapita. Umepita pitaje? Hata mimi sijui. Najishangaa niko huko. Maana Bwana amefanya njia pasipokuwa na nini? Na njia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hofu, wasiwasi unaweza ukakuchelewesha hata yale maono yako binafsi kuweza kuyatimiza. Hivyo wakujenga atakuwa ni mimi. Yaani kila siku wakujenga atakuwa ni mimi. Kwa hii shilingi ngapi ngapi ninayoipata? My friend, ukiwa penye nia wanasema pana njia.
Hivi kweli kuna mtu hapa anashindwa piga piga ua? Mtu labda ana kiwanja chake, piga piga ua, akajibarabara, baada ya miezi mitatu akamwaga gari la shilingi 50,000. Unajua maji hayakuweza kutindika mpaka makuhani walipokanyaga. Kitu chochote kile hakiwezi kufanikiwa kama hujaanza kuthubutu. Maana ukianza kuthubutu, kama unaendelea kupata pesa, kwanza aibu itaanza kukuingia, wataanza kusema, wenyewe utaanza kujisemesha, nikiacha watasema nimeshindwa, nikiacha kuendelea watasema nimeshindwa. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaamua kupambana, maana umeanza kuthubutu. Sasa usipoanza kuthubutu hauwezi. Ndio ile nitajenga kesho, nitajenga kesho, taoa kesho, taoa kesho, mpaka nijenge ndio naoa. Tasubiri sana na bado. Bwana asifiwe. Unataka kuolewa, unaanza kumwangalia kijana na kazi gani, haeleweki. Mbona kama haeleweki? Haeleweki huyo, haueleweki, haeleweki. Lakini unashindwa kuangalia maono yake ni yapi. Amen. Zamani zile mke wangu angeniangalia, aweza ujamaa sana anaolewa na nani hapa? Eti ana kakitanda. Kakitanda na kagodoro kenyewe akajafika mwisho wa kitanda. Yaani kule mwisho wa kagodoro pamewekwa manguo ili mtu asidondokee huko. Jamaa huyu sasa hapa anapelekwa wapi hapa? Angekuwa anaangalia hapa, angesusa, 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 wenzako angekula, angesusa. Shalom. Bwana asifiwe. Niangalieni huku mabinti, mnaangalia chini wapi? Angesusa, angesusa, susa. Haleluya. Sifa kwa Bwana Yesu. Mimi napendaga kuchekesha, lakini ukifuatiza ninapokuchekesha ukaacha kuchukua pointi, utakula kwako. Au nataka nihubiri nikiwa nimenuna. Kuna saa nikichenchi na chenchi, lakini kuna saa nikikaa kwenye nani. Kwa hiyo angalia pointi. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kwenye chuo kwamba saa nyingine utamchungaji ibada zote hata achekeshi watu wake, watu wamenuna, unajua umekataliwa. Amen. Au unamchekesha mtu amenuna tu hata acheki. Peka. Mpaka mama yao anacheka. Piga Bwana Yesu makofi. Wewe ni nani usicheke? Hii ndio raha. Amina. Kwa hiyo lazima uangalie. Penye nia pana njia. Mimi vitu vingi nafanya kwa imani. Kwa nini? Kwa imani. Kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa wewe unataka uone kwanza. Hebu tuangalie kitabu cha Isaya. Mwambie mwenzako upo? Yupo eh? Haya, Isaya 41:6. Kitabu cha Nabii Isaya 41:6 inasema hivi mpaka 7. Wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mmoja akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Sasa hii Hii ndio pointi moja muhimu sana ya kuweza kufanyaje kichwa somo kinasema? Kutimiza nini? Maono mkiwa wengi. Biblia inasema wakasaidiana, kila mtu na mwenzake. Huduma ya masaidiano. Sema amina. Nikuulize swali. Hivi sijui ni kiongozi wa nini, sikuelewi. Uliwahi kusimama hata siku moja hapa ukasema jamani, kwa kweli namshukuru sana mwenyekiti sijui wa mama kwa maono fulani aliyoanzisha, ni maono mazuri. Au namshukuru mtu fulani kwa vile ambavyo amesimamia kitu fulani. Maana hiyo ndio huduma ya masaidiano. Au umejawa na wivu, chuki, husda, hasira, fitina, ugaya kimpare na ngalifu, hafi mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo ni dhambi ya uchawi. Sema amina. Dhambi ya nini? Ya uchawi. Sifa kwa Yesu. Unajua sio tu inasomwa kwenye matangazo tunashukuru, sio hivi. Pawepo na watu ambao na sio wanasema tu kinafiki, wanasema kwa sababu wapo katika utendaji wa kile. Kwa hata yule kiongozi anaposikia ile sauti anasema yes, huyu tuko pamoja. Anasema seremala akamtia moyo mfua dhahabu, naye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuawe, akiisifu kazi ya yule apigaye fuawe, akisifu kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema. Ni kazi njema. Shemasi, kazi yako njema. Sijui na nani, kazi yako ni njema. Sasa wengine hapa wanaimba wanacheza cheza, tunatoa vihela tunawapa, ni kwa support, kuwatia moyo kwamba kazi yako ni njema. Haleluya. Wanaweza kumbe tuko pamoja. Kumbe tuko pamoja. Maana hakuna kitu kizuri katika huduma kama kutiana moyo. Sasa nakuta mtu anaomba hapa kanisani, napita tu na umbea wangu, naambia kazi yako ni njema. Sasa hilo neno moja nilimtamkia hivyo neno, kashangaa na nenda kwa lugha akasema yes, kumbe lime good, vizuri, lina upako. Kutiana moyo. Alafu hapa mwisho anasema hivi, baada ya yule jamaa kuambiwa kazi yako ni njema, Biblia inasema naye akaikaza misumari isitikisike, yaani akaongeza bidii kufanya. Mpigie Bwana Yesu makofi. Sasa fikiria umemkuta huyu mtu anafanya kitu alafu unaanza kumsodoa. Unaye kujifanya tu. Kuna watu wengine wana viroho vyepesi, yaani wana viroho kama kidawa gani kile kidogo, kuna kidawa kidogo Piriton, wale wana viroho kama vya Piriton. Yaani ukishamwambia hivyo tayari umeshamuua, kafa kibudu, hutamuona tena. Hata mpaka uje uchunguze ujue Kafa kaoza, ni wakupulizia marhamu akazikwa. Wapare kuna lugha wanasema kung'ong'a, kung'ong'a. Unamng'ong'a mwenzako. In Kiswahili.